Mirathi imepatikana vipi? Ukimwangalia sahaba Jabir ibn Abdullah, huyu ni sahaba wa Mtume Muhammad. Jabir asema maridtu, mimi Jabiri niliumwa siku moja. Baada ya kuumwa akasema fa'adani an-nabiy sallallahu wasalamu alayhi, Mtume Muhammad akaja kunitembelea mimi Jabir akiwa na Abu Bakar na Sayyidina Abu Bakar radhiallahu ta'ala anhu. Faatani, Mtume Muhammad akanijilia mimi nani? Jabir ibn Abdullah. Baada ya Jabir kumwendea au baada ya Jabir kuendewa na Mtume Muhammad sallallahu wasalamu alayhi, famadha kana ba'da dhalik? Jabir anasema falamma atani, sasa Mtume alipokuja kunitembelea nyumbani kwangu, faaghmaitu, maradhi alimzidia akafikia wakati mpaka akapoteza fahamu. Fatawadda an-nabiy sallallahu wasalamu alayhi, Bwana Jabir alipokuwa maradhi yamemzidia na amepata nini? Amezimia. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatawadha. Fasabban alayhi alma, Mtume akachukua yale maji ambayo aliyotawadha au yale maji ya udhu akamnyunyuzia yule bwana Jabir juu ya kichwa chake. Famadha, baada hapo ikawa nini? Jabir anasema fa afqatu, nikatoka katika kule kuzimia nikarejea katika hali yangu ya kawaida. Fasaltu an-nabiy salawatullahi wasalamu alayhi, nikamuuliza swali Mtume Muhammad, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, madha asna'u fi mali, sasa leo kama ndio nimezimia hivi, baada ya kufa nini nifanye au nini nifanyie mali yangu? Mtume sallallahu alaihi wasallam falam yujibu, Mtume hakumjibu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akakaa kimya hata mpaka Mwenyezi Mungu akateremsha aya za mirathi ndani ya Qur'an. Miongoni mwa aya Mwenyezi Mungu akamteremshia Mtume Muhammad, yusikumullahu fi auladikum lidhakari mithlu hadhil unthayain, kwamba Mwenyezi Mungu anakuhusieni kwa watoto wenu kwamba mtoto wa kiume apata mafungo mawili kwa mwanamke. Kwa aya hii ikaja kuonesha namna gani wa kufanya nini, wa kuigawa mirathi. Nimetoa maelezo hayo ili tupate tujue tunaingia katika mada aina gani. Nini maana ya mirathi? Ukirejea kwa mwanachuoni ambaye anaitwa Al-Qadhi Muhammad Ash-Shammai rahimahullah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amrehemu, ana maelezo ambaye yeye ameyatoa kuhusu ilmul mirath. Anasema ilmul mirath au ilmul faraid. Al-faraid maana yake ni mafungo, al-mirath ni kile kinachorithiwa. Sasa huyu mwanachuoni anasema definition, maelezo ya ilmul faraid, elimu ya mirathi, definition yake ni nini? Hapa kina mama mpaelewe vizuri. Anasema hivi, huwa ilmu biqawaidi min fiqhi wa hisabi, ni elimu ambayo inayokwenda au ni elimu ambayo inayotoa maelezo, misingi yake elimu hiyo inatoka katika sharia pamoja na hesabu. Kisha nasema tu'rafu biha nasibun kullu wahid min at-tarkati, kwa hiyo ilmu kila mmoja akajua fungu lake la kurithi na akajua pia hesabu yake katika nini, katika mirathi yake, kwa kile kilichoachwa na yule aliyekufa. Kina mama tumeelewana vizuri eh? Tumeelewana kina mama? Narejea tena. Anasema kwamba ilmu al-mirath, anasema huwa ilmu biqawaidi min fiqhi wa hisabi, ni elimu ambayo inazungumzia kaida. Kaida maana yake ni misingi ya kisheria. Misingi hiyo ya kisheria tena ndani yeye munaambatana na mambo ya kihesabu. Lakini nini maana yake? Anasema tu'rafu biha nasibu kullu wahidin min at-tarakati, Kwamba kupitia hiyo ilmu ya nini? Ya mirathi, kila mmoja akajua fungo lake linalomstahiki na kila mmoja akajua nini hesabu yake kwa kile kilichoachwa na yule aliyekufa. Nadhani kama tumeelewana zote hapo. Tumeelewana zote? Wakina mama mmeelewa? Haya, tunaendelea. Hii ilmu ya mirathi wanazuoni wanaiita ilmu al-faraid au inaitwa ilmu al-mirathi. Inaitwa nini? Ilmu al-faraid au ilmu mirath au ilmu al-irthi. Hayo yote ni majina ambayo unaweza kuita elimu ya nini? Ya mirathi. Tumeelewana kina mama? Inaitwa ilmu ya nini? Ilmu al-faraid au ilmu al-mirath au ilmu al-irthi. Hii ni elimu ambayo kufanya nini? Ya kurithisha. Sasa mwanazuoni huyu aendelea kusema ilmu al-mirath au ilmu al-faraid. Hiyo ilmu ya mirath au ilmu al-faraid. Sasa mwanachuoni huyu anasema sumiyatil faraid, imeitwa ni ilmu ya faraid lianna Allah subhanahu wa ta'ala wada'aha ala ibadihi, kwamba imeitwa ilmu ya faraidhi, Mwenyezi Mungu ni elimu ambayo ameiweka kwa waja wake au kaileta kwa viumbe wake. Wa alzamahum bilhukmi biha, kisha Mwenyezi Mungu akailazimisha elimu hii, akaiwajibisha elimu hii Mwenyezi Mungu kwa waja wake, watu wapitie kuhukumiana kupitia elimu ya nini? Hiyo ya mirathi. Wakina mama tumeelewana vizuri eh? Tumeona hapo awali kwamba mwanamke alikuwa harithi, si ndio? Tukaona kabla Uislamu kama namna gani mwanamke alivyokuwa katika maisha ya udhalili, si ndio? Lakini Mwenyezi Mungu alipoleta mirathi, mwanamke ndipo akaja kukombolewa na kuingizwa katika fungu ya kurithi nini? Mali yake. Inakuwaje mama umzae mtoto afu usimrithi? Inakuwaje baba yako amekuzaa alafu baba yako amekuzaa alafu usimrithi? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa Uislamu ukaja kuyakomboa haya kwa kule kuzingatia kwamba kila kiumbe ana haki ya nini? Ya kurithi. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema inil hukmun illa lillahi. Hakuna sheria yoyote ambayo ilikuwa sambamba na maumbile ya binadamu isipokuwa sheria iliyokuwa sambamba na maumbile ya binadamu ni ile sheria aliyoitengeneza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaqusu alhaqa, Mwenyezi Mungu asimulia kwa kweli na kwa haki kabisa. Wa huwa khairul fasilin, naye Mwenyezi Mungu ni mbora wa kutengeneza sheria. Kina mama tumeelewana vizuri eh? Tumeelewana vizuri eh? Hii ni elimu ya sheria. Hii ni elimu ya nini? Ya sheria. Inabidi mfungue vichwa sana kwa sababu kuna wengi mmerithi majumba Kariakoo, mna majumba Magomeni, kuna kadha wa kadha. Sasa hakuna ambaye anatengeneza sheria nzuri zaidi ya nani? Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hapa nitakupeni mfano kidogo wa kidunia. Umeelewana kina mama eh? Katika dunia kuna kitu kinaitwa democracy, si ndio? Inaitwa nini? Democracy. Na wenyewe watu wa siasa wakasema you are democracy, wanasema is a government of people for the people, si ndio? Ni sheria inayotengenezwa na watu au ni serikali inayotengenezwa na watu for the people, kwa maslahi ya binadamu wao wenyewe. Tumeelewana ndio kina mama eh? Kina mama tumeelewana zote? Unapozungumzia democracy, maana yake unazungumzia ni sheria sisi binadamu wenyewe tunakaa ndani ya bunge, tunapitisha huku na huku, tunatengeneza sheria ya kwetu sisi wenyewe kwa maslahi yetu sisi wenyewe binadamu. Ina maana hii sheria haiwezi kuwa ina haki zaidi ya sheria nani? Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kila mtu tumeelewana vizuri eh? Kwa kila tumeelewana vizuri eh? Leo angalia ndani ya bunge mswada ukiingia. Huu ni mfano tunakupeni. Bungeni wakienda ku discuss masala ya budget, jambo la kwanza utaona kwamba wanaangalia nini? Wataangalia kwanza ofisi ya rais na kitu gani, mfuko wa rais una kitu gani. Na inawezekana kwamba mfuko wa rais ukawa bado na pesa nyingine zipo, lakini ukifikia mwaka wa bajeti unafanya nini? Wanaongezewa. Kisha itaangaliwa wizara, kisha itaangaliwa kadha wa kadha, kisha itakuja mahospitali, kisha mtu wa local government, mtu ambaye serikali za mitaa ni mtu ambaye atakayekuja kuletwa mwisho kabisa, si ndio? Si ndio jamani? Lakini angalia Mwenyezi Mungu alivyoigawa sasa zaka. Mwenyezi Mungu zaka baada ya kukusanywa na kuwekwa, Mwenyezi Mungu zaka ameigawa mwenyewe, kwa sababu Mungu ndio anayejua maslahi ya viumbe wake.
Katika zaka Mwenyezi Mungu akasema innama sadaqatu lilfuqara'i wal masakin. Mwenyezi Mungu zaka alipoigawa, jambo la kwanza Mungu alizingatia kuwatazama mafakiri. Huyu fakiri ni mtu wa chini, fakiri hana, fakiri ni muhitaji, nani wa kumsaidia huyu fakiri? Alafu wal masakin, na kuna yule maskini ambaye yawezekana anahitaji kula nyama kilo moja, yeye akawa na shilingi 3000, shilingi 7000 za kukamilishia kilo moja akawa hana. Huyu ni maskini pia, naye ana haki ya kupewa nini? Ya kupewa zaka. Okay, mama tumeelewana vizuri? Nini maana yake maneno haya yanazungumza? Ni kuonesha namna gani wa utengenezaji wa sheria nani? Ya Mwenyezi Mungu. Inazingatia maslahi ya nini? Ya viumbe. Tumeelewana kina mama? Inazingatia maslahi ya nani? Ya viumbe. Mungu ameanzia wa chini, kisha baada hapo wakaja watu wengine kabisa. Lakini sisi sheria zetu za binadamu leo utaona kwanza natazama wa mtu wa juu. Si ndio? Leo utaona noma duniani. Utaona rais yote duniani magari ya kuweza kumlinda anaweza kalindwa na magari zaidi hata ya 100. Tumeelewana vizuri? Kwa sababu haya mambo na sheria hizi tunatengeneza sisi wenyewe nani? Binadamu. Lakini kama leo mtazame shekhe, yawezekana kaja hapa kwa mguu, hana gari kadha wa kadha, na wala hana kipando cha aina yoyote. Kwa nini? Huyu yeye anaishi kutokana na nini? Na utaratibu wa sheria ya Mwenyezi Mungu. Amwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Allah ndio atakayefanya nini? Atakayemhifadhi katika hayo. Nimeamua kusema haya ili muone kwamba namna gani Mwenyezi Mungu anavyotengeneza sheria kwa kuzingatia viumbe wake au kwa kuzingatia maslahi ya nini? Ya viumbe wake. Okay, mama tumeelewana vizuri eh? Kwa tumeona hapo kwamba mirath Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiweka ilmu hii, na Mwenyezi Mungu ameiweka uwajibu wa ilmu hii kuisoma ni kwa sababu ya kuzingatia maslahi ya nani? Ya viumbe. Tumeelewana?